Niwapongeze wateule ambao wameapa hapa leo. Tayari tuna katibu mkuu, makatibu tawala na waheshimiwa mabalozi. Pongezi hizi kwanza mjue thamani ya kuteuliwa na kuapa. Ni uaminifu, uadilifu wenu, na Mheshimiwa Rais ana imani na nyie. Mtakwenda kutekeleza majukumu pamoja na ambao mtawakuta kwenye ofisi zenu. Katibu mkuu, makatibu tawala, shughuli zenu zinafanana za kitendaji zaidi kwenye ofisi mnazokwenda. Nenda mkajifunze majukumu yaliyopo kwenye ofisi zenu. Nenda muunganishe nguvu ya kukamilisha utekelezaji wa shughuli za serikali, lakini pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Balozi, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje ameeleza kwamba sasa mnakwenda kuunganisha nguvu na yale majukumu ambayo Mheshimiwa Rais anataka kuyaona kwenu. Mara kadhaa Mheshimiwa Rais akieleza matamanio yake kama mtakavyotakiwa kwenda kutenda kwenye balozi mtakazozitumikia. Mwende huko mkijua kwamba Mheshimiwa Rais anayo dhamira ya dhati ya kuimarisha diplomasia ya kisiasa, kiuchumi, utamaduni, ili kuendeleza mahusiano tulionayo kati ya Tanzania na nchi mnazokwenda. Mheshimiwa Rais kwenye eneo la diplomasia ya uchumi ameliwekea nguvu sana. Tunahitaji kutumia fursa za mahusiano tulionayo na maeneo mnayokwenda katika kuimarisha uchumi wetu pia. Yako maeneo mengi ambayo tunahitaji kushirikiana na nchi mnazokwenda katika kuboresha uchumi wetu, kama ambavyo jana Mheshimiwa Rais tumekuwa na wawekezaji 150 kutoka nchini China, wako nchini wanaendelea kushirikiana na private sector ya hapa nchini kwenye uwekezaji. Haya ni mafanikio makubwa ambayo tunaona nchi rafiki zinafurahia mahusiano tulionayo. Na leo hii nimefurahi kumwona Mheshimiwa Balozi Ulanga, mtendaji mkuu wa private sector, sasa anakuwa balozi. Tuna matumaini sasa atatuunganisha vizuri private sector ya hapa nchini na wafanyabiashara wa nchi ambako watakupelekwa au kwa shughuli ambayo ataifanya. Haya ni mafanikio makubwa na imani alionayo Mheshimiwa Rais kwenu wote italeta mafanikio hapa nchini. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kukuombea uwe na afya njema, uweze kuchapa kazi. Sisi wasaidizi wako, kama ambavyo waheshimiwa mawaziri waliokuja hapa wameahidi, nami naungana nao kukuahidi kuwa tutaendelea kukusaidia majukumu, tutaendelea kuchapa kazi kwa weledi, uaminifu na uadilifu mkubwa katika kutumikia wananchi hapa nchini.